Karibu tena mtazamaji ndani ya Afanick TV. Jinsi ambavyo nimekuambia leo kwamba tumeweza kutembelewa na wageni kutoka upande wa Jacaranda pale bunge la Jacaranda lenye ambalo hivi sasa lina umaarufu tena zaidi. Ndugu zangu, ningependa kuwakaribisha tena.
Thank you.
Karibu, jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Nyamita Chinese, fundi wa jeneza East and Central Africa, na ni activist bunge la wananchi Jacaranda.
Kwa majina ni Kamau wa Kisumu kutoka bunge la Jacaranda. Asante.
Sasa leo ni siku ya Jumatano, siku ya maandamano. Je, katika haya maandamano, jinsi ambavyo umesikia kwamba Mlolongo maandamano imefanywa, barabara imefungwa, kule Thika Road barabara imefungwa.
Yeah.
Je, Nairobi mumefikisha wapi maandamano hivi sasa? Watu wamefikia wapi?
Thank you very much. Nataka nikuambie vizuri na hii kitu nilishaipanga jana. Sasa hata time sina, nataka tu ni tukitoka hapa ni ile mpangilio tuliweka na ni tap tap mpaka gate ya State House. Na nilisema leo nitatumia Slay Queens na niliwawarn kama umeamua kubleach, bleach mpaka akili yako. Sitaki kutembea na mzungu akili ndogo. Hawa maslay queens ndio watakuwa wanapelelesha akili ya hawa mapolisi, kwa sababu hawa mapolisi wako na dry spell, mabibi yao wako mbali mbali, so unapeleleza akili sisi tukienda, unapeleleza akili sisi tukienda. Na nilisema nimeamua hatutaongea Kiswahili na hatutaongea English, tutaongea Kichina ambapo ni sisi peke yetu ndo tutaelewa hii lugha. Na mimi kama komanda nitakuwa nitawalidi kwa sababu nimeamua na nimejitokeza kwa hamu na gamu, nimeamua na nimejitokeza kusaidia wananchi. Sasa nilikuwa nimeweka kila mtu amejua, nikisema ching chal chun ching liet pa, hiyo amejua kila mtu anaenda right, na nikisema bolingo na komande na kochunde, kila mtu anaenda left, na nikisema mirudi wuoth mabor abiong'ora, hiyo ni forward sisi wote.
So hao wabunge wa Jacaranda wote ulikuwa umewafunza jinsi ambavyo watakuwa umewafunza wataelewa hiyo Chinese.
Brother, wacha nikwambie, Kindiki I will draw, ulisikia Kindiki akiongea kama tuta protest atatu protect, kwa sababu ni mimi ndio nilikuwa nawapea tactics ya kugawana ya kupiga wananchi na nili withdraw. Sasa hii inatetea wananchi, ndio maana aliona hata last time tulimanage kuingia wapi?
CBD.
CBD. Kila mtu amejua bunge la wananchi Kasarani, Jeevanjee, bunge la wananchi Mlolongo, kila bunge wamejua jinsi tumejipanga, na hata sasa hii nakwambia mapolisi walimwagwa bunge la wananchi Jacaranda, na sisi tuko ndani ya CBD. Thank you.
Kwa hivyo hivi sasa kule Jacaranda kuna mapolisi wengi sana.
Kuna mapolisi na kuna mapolisi hapo wengi, na nikiwaona wako na njaa sana, so nashindwa hawa watu wanaweza piga vita kweli? Wangepewa chakula ili tukianza kupigana hii vita iende draw.
Kamau, hivi sasa wewe unajua, je, kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga hivi sasa wakati ambapo tumeweza kuangalia kwa mitandao hivi sasa tunaona kwamba mapolisi wamezingira nyumba yake kule upande wa Karen.
Yeah.
Je, mna fahamu yeyote mahali kiongozi huyo yuko?
Asante, sisi tunafurahia juu naweza sema polisi pia wanafanya kazi yao. Hiyo ni kazi yao, na polisi wako na kamanda yao, wakiwaambia fanya right ni right, left ni left. Hiyo ni rule yao ya polisi, hatuwezi pinga hiyo. Tukianza na sisi, mimi kama Kamau, mjamii wa chini wakatoka katika bunge la Jacaranda, sisi pia unapata diehards wa Raila, unaamka unapata polisi kwa mlango yako. Na hiyo sisi tulijua, na kulingana na mpango yetu na baba, sisi hatukulala kwa manyumba zetu. Saa hizi ukienda pale Jacaranda, sisi tunafuatiliwa. Hata mimi mwenyewe simu yangu saa hizi nimezima kulingana na hii maandamano yenye iko. Ruto yenyewe alikuwa amepanga watu wake. Sisi ni majamaa wa chini na tunashangaa huyu jamaa anatufuatilia nini? Sisi wenyewe ndio tunapangilia venye watu wanaweza pata haki yao. Na sasa sisi kama Kamau, mimi kama Kamau wa Kisumu kutoka bunge la Jacaranda, nimeanza kufuatiliwa na serikali ya juu kama hii ya William Samoei Ruto. Ni kama wameona kitu ndani yangu, na sisi Raila Amolo Odinga hawawezi jua penye alilala. Saa hizi tuko hapa ndani ya CBD, Raila yenyewe washafika hapa ndani ya CBD, wao wako pale Jacaranda wamesimama. Sasa maandamano iko, tunangoja tu wakati Raila ako karibu kuingia hapa anytime, ako hapa ndani ya CBD, Lakini ako karibu hapo kuongoza watu maandamano anytime, na sisi tunaanza maandamano. Ndio maana tunapinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Ni serikali bandia. Hakuna venye unaweza anza kutumia mapolisi, na sisi tunajua dawa yake. Dawa yake ni polisi. Na sasa hizi tumegundua hawa mapolisi ndio wanatumiwa vibaya. Ndugu yangu, acha nikwambie. Unapata polisi anashika wamama wanalala cell. Nataka hii mfikie William Samoei Ruto. Na hawa polisi ndio tena wanatoa hawa wamama wanalala nao hadi asubuhi. Ikifika asubuhi tena unarudishwa hapo cell. Sasa kenye nataka kuambia William Samoei Ruto, hiyo ndio inafanya polisi wa William Ruto hawezi fanya kazi. Wanalala. Hata saa hizi unapata polisi hana nguvu hata kutoa tear gas. Sasa kama imeshindikana, mapolisi wanataka seli kuwe moja. Seli kuwe moja ya mabusu wakuwe pamoja na polisi pia walale kivyao. Hakuna haja polisi venye anaweza toa mabusu, alala na mabusu, kufika asubuhi anarudisha mabusu. Mabusu walale kimabusu. Wakikulana wakulane kimabusu, wenye wako na makosa wakuwe peke yao. Venye sisi pia tu William Samoei Ruto kazi imemshinda, tunamrudisha nyumbani na Raila Amolo Odinga amwachie ofisi, amwachie ofisi.
Ofisi.
Sisi tuko hapa Nairobi CBD tunangoja kupeleka Raila State House. Hivyo.
Na katika haya maandamano yenye huwa yanafanyika, kuna watu wamekuwa na tetezi kwamba kuna baadhi, sijui ni nyinyi ama ni baadhi ya wale wanajifanya kwamba wanaandamana, kisha wananyang'anya watu vitu zao, wengine wananyang'anya watu masimu, wengine wanapiga watu. Je, ni wabunge wa Jacaranda ama wa Mlolongo wamesema Kasarani, ama ni watu tu wezi tu wanawaingilia hapo?
Sawa. Mimi nataka kujiuliza, umewahi sikia mtu amenyang'anywa gari siku ya maandamano?
Hapana.
Mbona hao watu wa mama chini, hao mama hao wenye wanauza sijui biscuit nini nini nini? Ruto ameset vijana wake kuangamiza watu ndani ya town. Na hii kitu inafanyika tu ndani ya town. Mbona kama pale Kasarani usikie mtu hajaibiwa, mtu ameibiwa njugu? Mbona usisikie hapa sijui mara Githurai mara nini? Mbona tu ndani ya CBD? Yeye amepanga cartels wake kunyang'anya watu vitu hapa ndani ya town. Mbona hao watu wenye wanauza vitu kubwa kubwa wanyang'anywe? Anachukua wenye wanauza soda na nini na sijui ni mboga na njugu na nini. Hao ndio wenye wana complain kwa media. Hawa ni wenye wamenunuliwa na tunajua porojo ya huyu jamaa. Dawa yake lazima aende nyumbani. Na sisi kama wanajamii, sisi kama vijana tunajua haki yetu. Tukiandamana tunajua maandamano iko kwa constitution. Hatuwezi furahia kuharibu kitu ya mtu. Hata mtu akuwe anauza njugu ama nini uanze kwa chini, hatuwezi nini. Lakini Kenya pia watu wanafaa wajiulize, mbona wenye wanauza gari, wenye wanauza spare parts za ndege sijui mara nini, vitu kubwa kubwa, mbona watu wanyang'anywe? Inamaanisha Ruto ndiye amepanga vijana wake kuiba vitu za watu, ndiye aseme Raila ameleta hizi vitu vyote. Na tukitaka kusema pale nyuma, Raila saa hii siku yake ya tatu kuingia hapo CBD, kuna siku Raila alipanda matatu akafika hadi ndani ya town. Mbona hiyo siku vijana wako wanaiba vitu? Juu hiyo siku wakina William Samoei Ruto hawakujua Raila atafika ndani ya CBD. Hawakupanga vijana waibe vitu. Jana Raila alikuwa hapo na wakina Martha Karua, Mheshimiwa Martha Karua, mbona vitu hazikuibwa? Raila akipanga kwenda town bila kuonyesha ama bila kuonyesha watu wa media, bila William Samoei Ruto kujua, vitu haziibwi. Na akipanga siku kama ya maandamano ya leo, utapata Ruto amepanga vijana wake kuiba mali za watu ili haribu jina ya Raila Amolo Odinga.
Inasemekana kwamba ni watu wa upinzani ndio wameweza kuharibu vitu, ndio wameweza kufanya nini.
Sisi kama watu wa upinzani tunajua haki yetu na hatuwezi furahia kuharibu mali ya mtu yeyote. Sisi tunataka haki yetu, na haki yetu si kitu yeyote ila ni William Samoei Ruto atoke kwa ofisi, Raila aingie kwa ofisi. William Samoei Ruto kazi imemshinda. CAS aliset hapa CAS watu 50. Mbona hii imetolewa? Hii finance bill yenye iliandikwa, mbona bado iko kwa court? Inamaanisha huyu jamaa kazi imemshinda. Jamaa arudi nyumbani, Raila aingie kwa ofisi.
Kumbuke kwamba leo kuna siku ya maandamano ya upinzani, kuna mgomo wa matatu na pia watu wa pikipiki. Je, hawa watu wote wakikutana katika taifa letu la Kenya, jinsi ambavyo ujuavyo kwamba katika taifa la Kenya ile tax ndio wanga inasaidia taifa la Kenya. Je, hii maneno ikifanyika tuseme kwa siku 5 kwa wiki moja, je, Kenya itaathirika kwa njia yoyote ile?
Penye Kenya imefikia, hakuna penye Kenya inaenda. Kama si William Samoei Ruto kutoka kwa ofisi na Raila Amolo Odinga apange ofisi yake ili venye ilikuwa. Juu penye imefikia, watu wa matatu wanalia, watu wa mama mboga wanalia, watu wa shule wanalia, ukienda kila mahali mtu analia. Sasa mimi nasema William Samoei Ruto toka kwa ofisi juu watu wakiandamana na watu washikane pamoja, wewe utakuwa na kazi ngumu. Jitoe kwa ofisi saa hizi, jiondoe na Raila Amolo Odinga aingie kwa ofisi na gharama ya kila kitu irudi chini. Hiyo ndio kenye tunaambia William Samoei Ruto bila uoga. Na sisi kama vijana ambao unatuwinda, sisi tuko hapa na tuko karibu na tuko tayari Kutetea haki yetu na haki ya wananchi. Hatutarudi nyuma. Tutatetea watu hadi ile siku ambapo tutatoka kwa ofisi ndio tutaachana nayo.
Na je, leo pia kuna huyu rais wa Iran katika taifa la Kenya. Ndugu yangu, ni nini unajua zaidi kuhusu huyo rais wa Irani? Ukumbuke kwamba jana aliweza kufika, lakini safari yake haikuwa imeidhinishwa tena, akarudi tena, amekuja leo katika taifa la Kenya. Je, ni nini ameleta katika taifa la Kenya?
Unajua, this I want, nataka kila mtu aelewe vizuri. Oh, William Ruto, ujue sahii uko kwa hiyo kiti. Umejua hiyo kiti uliingia kwa mlango ya nyuma. Na hata kama uliingia, ulishinda Azimio na kura 200,000. Hata constituency moja hiyo ni kura inaingia kwa constituency hapa Nairobi mara ngapi? Mara tatu. Sasa ujue Wakenya wengi wako kwa mrengo wa Azimio. Na huyu jamaa amemleta, kama unataka kujua, kuna Iran na kuna Iraq. Hakuna kitu nzuri imaifanyika kwa hizo country mbili. Kitu tumejua huko ni vita. Hakuna development. Sasa huyu ndio rafiki yako. Wananchi naye wanalia uchumi ya maisha, gharama imepanda. Wewe tukiona rafiki yako hata kwake ameshindwa kushafisha. Huyu jamaa William Ruto akili yake sijui ni nini imeifanya. Ndio maana nataka kukuambia, kama unataka kunijua lazima nikuoneshe marafiki wangu. Na ndio maana Wakenya wamekasirika leo. And mark my words, hii maandamano ya leo itakuwa the mother of maandamano. Hii ndio itaonesha mwanzo ya ukombozi ya tatu ya Kenya. Mimi sio ati ni kwa Azimio, mimi ni natetea wananchi. Vile nilikuambia ya kwanza, bunge la wananchi ni independent body. Mimi hata Raila Amolo Odinga akifanya makosa leo tutamkosoa. Lakini kwa kuwa maisha imepanda, gharama maisha, huyu jamaa ameshinda kutoka nje, ametoka nje, amekuja na huyu president wa Iran.
Iran.
Huyu president wa Iran hatujui nia yake ni ipi, lakini nataka nikuelezee, sisi tumejipanga na tuko na Mungu, na hata Mungu mwenyewe tulimuona. Kama ataenda hivi, hata hiyo post ya Mungu tutaweka election. Hii kitu sasa nataka kila mtu ajue tuko serious. Hata Mungu kama hatasikia mlio chetu, sisi pia tutamwambia ni hapana. Hatutauza Kenya, hawa watu ndo watatoka Kenya. Kenya ni yetu. Hatutauza Kenya and we don't want a handshake. Kama ni ukweli hii ilikuwa ni haki yetu na Wakenya walijitokeza wakapigia Raila Amolo Odinga kura. Tunataka haki yetu. But for your information, nataka ujue kwa nini Ruto hajarudisha gharama ya maisha chini, bei ya unga au ma CAS, hiyo finance bill, kwa sababu kila mtu amejua hii uongozi si yake, na hata yeye amejua haezi shukisha bei ya unga na kesho anatoka kwa ofisi. Sasa huyu jamaa anangoja Raila Amolo Odinga aingie, Raila Amolo Odinga atengeneze structure yake vizuri na ashukishe bei ya unga. Thank you.
Na je, katika pale katika upande wa Lang'ata pale kuna huyu jamaa anaitwa Felix Oduor, huyu Jalango.
Yeah, thank you. Jalas, yes.
Jalango juzi amekuwa akifanyiwa mahojiano, alinukuliwa akisema kwamba yeye bado yuko katika upande wa Azimio. Je, kama nyinyi wabunge wa Jacaranda, na ukumbuke kwamba yeye amekuwa Raila ndiye amekuwa akimsaidia na watu wa Azimio na walikuwa wamemsaidia mpaka akapata hicho kiti.
Yeah.
Je, akitaka kurudi mtamkaribisha?
Nataka niseme ya kwamba Jalango anafaa ajue kitu moja. Jalango, ukiweka miguu yako moja huku na ingine huku, ilifanya Tom Mboya akufe. Kuweka miguu moja huku na kuweka huku ilifanya Robert Ouko akufe.
Na hii nataka nikwambie, wewe ni ndugu yangu na ulikuwa kwa njia ya ucheshi, lakini ilionekana wewe ulisaliti wa Kenya, ulisaliti watu wa Lang'ata. Kama ungekuwa mwanaume Jalango, ungesimama na tikiti ya UDA na tuone kama ungeshinda. Na kama wewe ni mwanaume, mbona hujatoka ODM useme leo nimetoka ODM? Kwa hivyo nataka nikwambie, Jalango ni mama, ameogopa kutetea wananchi. Sasa ameenda kuungana na serikali ndio aonekane ako kwa mrengo ya serikali ndio apewe ulinzi. Wacha nikwambie, hata Wanaisraeli walikuwa wanapigana wakijua hata wakifa historia yao bado itabaki, kwa kuwa walikuwa wanatetea watu wao. Lakini Jalango imeonekana huyu jamaa nia yake ni kufurahisha tumbo yake na kuweka kwa mfuko bila kuangalia maslahi ya mtu wa chini, bila kuangalia yule mama alitokezea, yule mzee aliamka asubuhi kwenda kumpigia kura. Kwa sababu wacha nikwambie Jalango, ulaniwe na Mungu. Kama kungekuwa na ugonjwa yeyote ungepea Raila Amolo Odinga, mweke Jalango. Mungu, kama ingekuwa mabaya yeyote ungemwekea Raila Amolo Odinga hata mbinguni, tafadhali mwekee Jalango, kwa sababu ametusaliti, amesaliti Raila Amolo Odinga, amesaliti wa Kenya kwa jumla. Asante.
Jalango yenyewe tukiongelea maneno yake, mimi sioni ubaya ya Jalango. Juu Jalango kwa lugha yetu, umejua Jalango ameenda kwa brother yake. Ruto ni Mkale. Mkale kwa lugha yetu nasema inaitwa Jalango. Jalango ni anaitwa Felix. Yeye pia ni Jalango. Sasa Jalango, Ruto ni Mkale, Jalango ni Mkale, Ruto ni Mkale. Yeye ameungana na brother yake. Mimi sioni ubaya hapo. Ni ile tu unapewa chakula unakula kwa hiyo sahani alafu unatupa hiyo sahani. So yeye ametupa sahani yenye amekula nayo chakula, amesahau hii sahani ndio alikuwa amepakuliwa chakula. Hiyo tu ndio kenye imefanyika. Lakini Jalango hana ubaya yote. Mimi naona watu waache kumlaumu. Damu ni nzito kuliko maji. Wanasemanga damu ni nzito kuliko maji. Jalango ni Mkale, Ruto ni Mkale. Mtu akiungana na brother yake hapo kuna shida gani? Raila alikuwa relative wake, ameamua kuungana na brother yake. Sasa acha Jalango aende. Na aende akijua ata rest in peace. Aende akule ta moja, huyu ndugu yake aone hata kama atafagilia Ruto huko boma. Ruto atampanga, Ruto kuna kazi mingi. Juu Ruto pia hii mwaka hatamaliza, hii term hatamaliza. Hii mwaka tunamtoa kwa kiti. So Jalango ni kama ashajitolea atakuwa media Ruto. Juu ukiona huko kwa Ruto sasa hivi Jalango ndiye anafagia, anapikia Ruto, anafanya kila kitu.
Kwa hivyo Jalango hataweza kupata wakati mwingine hiyo kura zingine zijazo, huenda basi hataweza kuchaguliwa tena.
Wapi?
Sasa kama atachaguliwa, maybe achaguliwa kwa boma ya Ruto. Akuwe anaoshea bibi ya Ruto hizo vitu zake, manguo, siruaru nini.
Kwa hivyo ikifika mwaka wa 2027 basi atakuwa amejiuzulu kabisa kutoka Azimio, ama mtamtoa by force.
Ruto atamchagua. Jalango wenyewe kufika 2027. Hii hata si kudanganyana. Jalango hatasimama. Maybe hata yeye amejua hatasimama. Juu akienda kwa UDA hata hakuna votes atapata hapo, hiyo ni kweli. Lakini najua Jalango atapata kazi 2027, atakuwa na kazi. Kazi iko kwa boma ya Ruto, kuna ng'ombe mingi, kuna mayai mingi. Jalango atafugia Ruto mayai hizo kuku. Jalango ndiye atakuwa akipanga kuku za mayai, anapanga mayai za kuku kwa tray. Sasa kazi nayo Jalango ako nayo. Acha tu aende kule hii term, kufika hiyo 2027 ajue ready atakuwa in charge ya kuku za Ruto. Jalango atakuwa in charge.
Na je, jinsi ambavyo nyinyi ni wanabunge wa huko Jacaranda na mmekuja mkiwa wachache, ni nini mnaweza sema kuhusu wale mandugu zenyu wenye ambao wanaojitolea? Kuna baadhi niliona mko na mpangilio, kuna speaker, kuna level zote pale, na hata kuna yule defense mwenye amesimamia usafi, kuna kina Moshi pale. Je, ni nini mnaweza sema kuhusu hao mandugu zenyu pale?
Kwanza nikitaka kuongelea maneno ya bunge ya Jacaranda. Bunge ya Jacaranda iko na watu ambao wamesoma sana. Na kulingana ukiona vizuri hapa Gachagua mwenye watu wanajua kama deputy president, sisi naye tumjui. Sisi deputy president Martha Karua. Gachagua alienda university akaambia wenye wana graduate hakuna kazi. Na ukiona hiyo bunge la Jacaranda almost Kila mtu ako na degree kwa hiyo bunge ya Jacaranda. Hakuna form 4 leaver. Kila mtu ako na course yake. Maybe mtu amejoin university, hizo ma colleges ama nini, ako na course yake. Sasa mimi kenye tunasema kwa bunge ya Jacaranda, hao watu, hii serikali ya Ruto hii ingine hii, wasione wale vijana wenye wako Jacaranda ni vijana ambao hawajasoma wanatumiwa. Sisi hatutumiwi. Tungekuwa tunatumiwa, hata yeye mwenyewe hakuwa anaweza ita polisi penye tunalala watulinde na tusitoke hapo watu wakienda kuandamana. Ya pili, kenye naweza omba kuambia watu wa bunge ya Jacaranda, hiyo umoja tumekuwa nayo, naomba hiyo umoja izidi. Imefanya saizi mimi kama Kamau wa Kisumu naweza kaa na lawyer Omari kwa kiti moja tukipiga stori zetu.
Ya jana niliona mkiwa pale, mkiwa na yeye pale, mkiwa na Omosh hapo.
Mimi kama Kamau wa Kisumu naweza kaa na Wajackoyah hapa, naweza kaa na Raila Amolo Odinga, naweza kaa na Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka. Hiyo tu inafanyika kutokana na hii bunge ya wananchi ya Jacaranda. Sasa mimi kenye nataka kuambia wenzetu, kila mtu siku yeyote, kila mtu ako na mpangilio yake, na Mungu alipangia kila mtu siku yake ya kutoka. Usione Kamau wa Kisumu ametoka, usione fundi wa jeneza ametoka, wakina Kimbikimbi, wakina Omosh, wakina Okanga, useme kwani Mungu mimi nimekukosea nini? Kila mtu ako na wakati yake, na wakati yako ikifika, we pia utajitokezea tu. Na sisi kama ambao wenye washatoka, wenye washajulikana katika bunge la wananchi ya Jacaranda, tunaomba kushika pia wale wenzetu wenye wako chini mkono, tuwainue, tutoke pamoja. Sasa hata sisi, mi nafurahia, mbona nafurahia katika hiyo bunge la Jacaranda, unapata hiyo serikali ya Raila Amolo Odinga imegundua hii serikali ya Ruto ni bandia. Sisi tuko na lawyer yetu ni huyo Omari. Lawyer yangu, lawyer ya Raila Amolo Odinga ni lawyer moja yenye sisi tunafurahia. Raila amechukua, sisi pia ni waongozi, si ati tunatumiwa. Tungekuwa tunatumiwa lawyer kama lawyer Omari, sisi hatuwezi lipa. Na kama Raila Amolo Odinga amejitolea kupea lawyer yake, ndio lawyer yetu, ndio lawyer ya Wajackoyah, lawyer ya Martha Karua, sisi hatutumiwi, tuna fight for haki yetu.
Kwa hivyo Danstan Omari yeye ni lawyer wa watu wote wa Azimio kwa sababu saizi yeye ndiye anasaidia Omosh pale.
Yes.
Juu jana tuliona kutoka juu, nilikuwa nimesikia kwamba taarifa niliyopata mapema ni kwamba Omosh alikuwa aekwe siku 14, lakini baada ya Omari kuja huko kung'ang'ana na wale majaji pale, basi akaweza kupewa siku 7. Kwa hivyo ni kulingana na huyo lawyer wenyu ndiye alifanya hiyo siku zipunguzwe ama namna gani?
Kwanza nikisema maneno ya Omosh 1 hour, Omosh 1 hour alisikwa Kisumu, ndio ma DCI walimwendea Kisumu, ma DCI wanne, na hata hii DCI walikuwa wanafaa kupotelea na Omosh. Omosh hata sisi wenyewe hatungejua kwa wapi, lakini kulingana na hii serikali yenye tuko nayo ya Raila Amolo Odinga, tukiacha ya Ruto ya bandia, sisi hata saa hizi mimi huwezi potea na mimi. Connection yetu iko juu sana kwa hii Kenya mzima. Maybe utoke na mimi upande na mimi uende na mimi US ama uende wapi. Sasa Omosh 1 hour venye alikuwa ameletwa hapa Nairobi, jana tulienda na yeye hapo Milimani Law Court. Kwenda na yeye Milimani Law Court, wale watu hawakujua tuko na lawyer. Lawyer Omari akakaa tu kando kidogo. Sasa tukaanza kuhangaishwa. Wakaanza kusema Omosh wanataka kumweka for 30 days. Sisi bado tukanyamaza tu. Wakasema tena Omosh sasa atakuwa for 14 days ndio hiyo kesi yake itasikizwa. Lawyer Omari kuingia, akajaribu kutetea Omosh. Wakasema by next week on Monday Omosh kesi yake itasikizwa na Omosh atatoka. Na sure watu wa media, watu wa Jacaranda, wa Kenya mzima, by Monday tuko na Omosh pamoja. Na mbona Omosh alikuwa ameshikwa? Tukienda nyuma kidogo tujaribu kusikia hii kesi, ndio nikwambie hii serikali si hii serikali yenye inafaa. Mtu ameshikwa anasema alikuwa anafaa kwenda court na ameskip kwenda court. Wanasema hivyo, na mtu akiletwa kwa court yenyewe kingoja kesi, wanasema Omosh 1 hour alikuwa anaongoza maandamano ile ya last time yenye ilifanyika tena ya Ijumaa.
Ya Ijumaa.
Tena wanasema Omosh alikuwa amesema Mheshimiwa Baba aende alete mabinduki. Sisi kama wanaume wa youths wa Kenya ambao wanapinga hii serikali tupewe bunduki tupambane na mapolisi. Sasa venye hiyo ilikuwa inasemwa na Lawyer Omari ni mtu sharp sana. Mi hapo ndo nilisikiza jana bunduki kumbe iko na meaning over 1000. Baba iko na meaning over 2000. Sasa Omosh nasema watu hakuna kesi yote, hiyo ni kesi ya kuwekelewa by Monday, tuko tayari na Omosh atakuwa hapa. Asante.
Kwa hivyo Omosh au CID waliomshika ni wa huko Kisumu ama walitoka naye huko Nairobi?
CID wenye waliendea Omosh wawili walitoka Nairobi wakapatana na Wakisumu wawili, akaletwa hapa.
Na wenye sasa walikuwa wamebaki na yeye hapa walikuwa wa Nairobi hapa. Na kenye nauma, CIDs ambayo wanashika Omosh, mwenye walikuwa na Omosh hapa Nairobi, ni wale ambao wenye wanakujanga kwa bunge. Wanakuja ni kama wametumwa na hii serikali ya William Samoei Ruto kutupima akili, kuona vijana. CID ametuona hivi akaanza kulenga juu ni ule ambaye wanatumwa kupata ujumbe kwa bunge letu.
Kwa hivyo nyinyi mlishamuona na mkamjua.
Tulimuona hiyo jana na tukamjua.
Sasa ni nini mnaweza fanya ili mkaweze kuwa mnajua wale wenye ambao wako miongoni mwenyu katika bunge la Jacaranda? Nini mnaweza fanya ili mjue wenzenyu?
Ya kwanza nikitaka kusema au ma CIDs kenye wanafaa wajue, sisi tunawatetea. Wewe kama polisi ambayo anakula 20,000, ukikatwa inakuja 15,000. Tunatetea haki yenu. Saa hizi ukiangalia hata polisi na mtu wa KK Security, KK anakula pesa mzuri kushinda polisi. G4S anakula pesa mzuri kushinda polisi. Na hao polisi ndio wanaishi kwa nyumba bandia, nyumba yenye maji inaloa. Polisi hata mama yake mzazi hawezi enda kumtembelea kulingana ile maisha yenye anaishi. Wewe jiulize ni kazi gani unapewa, hata kama uko class 6 unapewa kazi. Sasa sisi tunajaribu kuwatetea kama wananchi, muongezwe mshahara, muishi kwa maisha mzuri. Ndio maana mnatumiwa vibaya. Muone mbele na tusonge pamoja. Asante.
Ndugu yangu, nikuulize kule katika bunge lenyu pale Jacaranda. Je, pale pia mnafanyanga na watu wa upinzani wenye wako kwa serikali ama ni nyinyi tu? Kwa sababu kuna wakati mwingi huwa mnakutana pale naonanga mnaongea watu wa Azimio. Je, kuna wengine wanakuja apart from wale waliokuja watetezi wa serikali?
Okay, nikikurudisha nyuma, kama last year hii bunge ilikuwa na mpangilio vizuri sana kama hiyo, ambapo watu wa serikali na wa upinzani walikuwa, lakini unapata kama last year gharama ya maisha ilikuwa chini, na so kila mtu tungeweza kukosoa upande zote, lakini tangu huyu jamaa aingie kwa uongozi amevuruga kila kitu na kila Mkenya anateseka.
Aha. Aha. Mhm. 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 Aha.
Ndio maana unaona sahii hakuna kitu unaweza sema kwa serikali uanze kupea serikali ama kuunga serikali mkono, na kusema kweli watu wanaumia. Ndio maana unaona sahii mtu akiongea anataka tu milio yake isikike na serikali hii isikie kila Mkenya amechoka.
Kwa hivyo tuseme kwamba wengi wao waliokuwa katika upande ule wamewajoin, wamekuja Azimio.
Ya wengi wetu kabisa, wengi wao kabisa, kwa sababu unaweza sema hata kuna wakale tuko nayo, kuna Bernard Korir.
Mhm. Mhm.
Bernard Korir alikuwa na support serikali kabisa, lakini Bernard Korir alisimama asema ye ni Mkalenjin, lakini lazima atetee wa Kenya kwa kuwa gharama ya maisha imepanda. Na uliona last time Ijumaa last week uliona alipanda kwa jukwaa na akaongea baba mbele ya Raila Amolo Odinga.
Yeah.
Yes.
Yule Korir Lawi.
Ya Lawi Korir.
Yeah.
Yes.
Huyo jamaa niliona yeye na jamaa fulani kutoka upande wa Kericho wameonekana wakisema kwamba walikosea kupiga kura kwa William Ruto.
Yes. Yeah.
Ni kana kwamba hawakuwa wanajua, ni kama ni kitu kichungu zaidi katika moyo yao.
Na alisema walitumwa kutoka Rift Valley wakuje waambie wa Kenya, hata watu wa Rift Valley hawajadhirika na hii uongozi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, so inamaanisha hata kwa kina William Samoei Ruto, William Chirchir, huko kwao watu pia wanaumia na hii serikali.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio maana nataka niwaambie kila Mkenya tupigane na hii ufisadi, tupigane na huyu jamaa mpaka tupate haki yetu.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo nyinyi mnaheshimu wale viongozi wenyu wa Azimio na kile ambacho wanasema ndio mnafuata.
Yes. Nikiongea hapo kidogo,
Mm.
sisi si ati kila ambao wamesema tunafuata.
Mm. Mhm.
Vile nilisema, bunge la wananchi ni independent body.
Mhm. Mhm.
Tunakosoa kila mtu, uwe uko mrengo wa Azimio ama uwe mrengo wa serikali.
Mhm.
Lakini sahii nataka nikuambie, sisi ndio viongozi tumebaki, kwa sababu hao viongozi wote wamechaguliwa, ukiona wachache ndio wanarudi kutetea wananchi.
Mhm. Mhm.
Sasa ni sisi ndio tumebaki kutetea kila Mkenya, lakini tukiona kiongozi ambaye ameonekana yeye pia ameamua kusupport wananchi, tunamuunga mkono kama Raila Amolo Odinga, kama Babu Owino, kama Wajackoyah, kama Martha Wangari Karua, kama Stephen Kalonzo Musyoka. Sasa baadhi ya hao watu kama hao sisi tunawaunga mkono. Yes.
Okay. Niko na swali moja ambalo kidogo tu nisisahau. Kuna wananchi hapa nikija maybe nikifanyia watu huko mahojiano pale nje, wamekuwa wakinituma sana kuja bunge la wananchi kule Jacaranda niwaulize hii maneno ya finance bill yenye ambayo ilikuwa inapitishwa.
Yes.
Kuna huyu mmesema ni patron wenyu ambaye ni Babu Owino, hakuweza kuonekana pale ile siku ya finance bill, na ukumbuke kwamba Osoro amesikika mahali akisema kwamba kuna wale walionunulia supu wakakunywa wakaweza kupitisha. Je, Babu Owino mbona kukuja? Kwa sababu ukiangalia ile siku aliweza kusema kwamba yeye alikuwa na kesi na alikuwa na lawyer wake mwenye ambaye alikuwa wamalizane na ile kesi ya yule kijana mwenye aliweza kupigwa risasi.
Yeah.
Je, alikuwa amewacheza ama mlikuwa mnajua chenye kinaendelea?
Sasa maneno ya Babu Owino tukitaka kuongelea Mheshimiwa Babu Owino, kwa Kenya mzima hakuna MP mwenye ako sharp kama Babu Owino. Hiyo ni kitu ya kwanza. Sasa William Samoei Ruto anaona trick ingine baada ya Raila Amolo Odinga, nani anaweza msumbua? Ni Mheshimiwa Babu Owino. Sasa ile kesi ya Babu Owino, Ruto akaamua apange, waliamua na speaker ya speaker wa national
Moses Wetangula.
speaker National Wetangula, wakasema hii kesi ya Babu tunataka tuipange ile siku ambayo hii finance bill watu wanaenda kuvote, na walijua mwenye anaweza msumbua hapo kwa MPs ni Mheshimiwa Babu Owino. Sasa anatafuta njia zote ya kumaliza Babu Owino, na sisi tulijua hiyo siku ndio ilikuwa siku ya mwisho yenye Babu Owino alikuwa anaenda kumaliza ile kesi yake. Angeweza kutuma judge peke yake, ilikuwa nafaa yeye mwenyewe aende attend. Na ukiona hizo bills yenye watu walikuwa na vote, ni hiyo tu siku moja yenye Babu Owino aliomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ruhusa. Hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alijua hiyo ujumbe. Babu Owino alikuwa anafaa ku attend court na alimaliza, akamalizana na hiyo kesi ya, na hata saa hizi walikuwa wanafikiria wanaweza mshika na hiyo kesi yake. Babu Owino saa hizi ni msafi ile ambayo hatujaona.
Kwa hivyo kesi iliisha, yeye hana makosa.
Kesi iliisha, baada ya hiyo akavote. Finance bill alivote baadaye. Baada ya hiyo, saa hizi Babu Owino hana makosa yoyote, na tunataka tupambane na yeye kwa hii serikali. Tuko nyuma yake. Siku yenye Raila Amolo Odinga atasema Raila lazima akuwe rais wa Kenya, na akimaliza aseme sasa nimeamua kuachia kijana mdogo Mheshimiwa Babu Owino. Sisi kama mavijana, Raila akisema left tutaenda left, akituambia right tutaenda right. Na saa hizi Raila Amolo Odinga penye uko, jua tuko nyuma yako, wewe usitupime, tuko nyuma yako. Tumeamua kuingia upinzani juu ya gharama ya maisha, na usituambie utaki urais. This time round utakaa urais, upende usipende.
Na kwa hivyo Babu Owino yeye ni mtu mwenye na ambaye umesema kwamba ni mtu mwenye ako ana mambo ya jenga jenga mingi hivi ama maneno ya kujificha kidogo.
Hana.
Kwa hivyo ni mtu mwenye na ambaye hata nyinyi wenyewe mnapenda.
Sisi tunapenda Mheshimiwa Babu Owino kama patron yetu, na si hata tu kama patron yetu, lakini kama ule mjumbe ambayo anaona maisha ya vijana. Sisi kama mavijana wengi wetu hawana kazi, na ukiona Mheshimiwa Babu Owino anapambana na vijana huku na huku, kuona vijana wamepata venye wanaweza kula, kuona vijana wamepata venye wanalipa rent, kuona maisha ya vijana imeenda sambamba. Na ndio maana hii serikali ikikushika kwa njia yenye si sahihi, mwenye anaweza kusaidia ni Mheshimiwa Babu Owino, na hiyo tunafurahia, na anapigia Raila Amolo Odinga simu, lawyer inakuja, unasaidiwa na unatoka.
Kwa hivyo mbunge wa Jacaranda akishikwa mahali popote ama wa Kasarani, umesema kuna Mlolongo na Jeevanjee pale. Kwa hivyo mkipigia Babu Owino yeye ataweza kusaidia nyinyi kabisa.
Anatusaidia kulingana na ile kesi ambayo uko nayo. Lakini sisi kama vijana wabunge wa Jacaranda ama wabunge wa Kenya mzima, tuko na masheria zetu. Vijana ambayo anataka kujoin bunge ya Jacaranda lazima ukuwe na good conduct. Hiyo ni kitu ya kwanza. Lazima ubehave. Sisi hatuko pale kama vijana wa miadarati, tunatetea wananchi. Kwa hiyo ambayo tunatetea wananchi, ndio Babu Owino amejitolea kutusaidia tuendelee kutetea wananchi kwa hii Kenya yetu. Asante.
Ndugu yangu nikuulize, katika pale bunge la Jacaranda Je, ni mtu akishaingia katika bunge lenyu pale, ni manufaa gani ambapo atapata baadaye ama wakati ambapo ako katika bunge hilo la Jacaranda?
Yes. Bunge la Jacaranda, it is an organization just like other organizations. Na bunge la Jacaranda ukiona tuko na president, tuko na speaker, tuko na waheshimiwa, tuko na patron, tuko na CS, unaona. So bunge la Jacaranda ni mpangilio lazima ukuwe register member, na tuko na welfare department, tuko na department zote. So ukipata shida kuna zingine tunatatua kama bunge. Na bunge la Jacaranda tena kuna faida mingi kwa kuwa huwa vacancy ya kazi ikipatikana ama mtu akisikia vacancy anakuja anatangaza pale, wewe na papers zako unaenda kujaribu luck yako. So bunge la Jacaranda imesaidia na bado inazidi kusaidia wananchi kwa ujumla, na tunasaidia kila mtu. Wewe unataka urengo gani huko, wewe ni kabila gani? Hata wamama unaona kwa mtandao wanakuja, wamekosa makao, tunawasaidia, tunawarentia nyumba. So bunge la wananchi tunasaidia ile uwezo Mungu ametupea, tunasaidia bunge watu zaidi. Na ningependa kuambia watu, sisi kama bunge la Jacaranda ni hii nguvu tunaongea ni Mungu ndiye ametupea, na sisi hatuwezi ongea bila backup ya wananchi kwa sababu tunawatetea. Mimi kama fundi wa jeneza, I'm not idle. Like I said, mimi ni fundi wa jeneza. So hata mimi naweza nimepeana kazi kuliko William Samoei Ruto, na yeye ndio kiongozi. Unaona? Ndio maana nataka niwaambie hata vile uliona Kamkunji ni Jacaranda, vile tuliingia uliona uwanja ulijaa na ulichacha kabisa. Inamaanisha bunge la Jacaranda sahii imeheshimika duniani kote, sio Kenya peke yake. Na ningependa kuambia William Samoei Ruto, wewe serikali ya Moi walikuprotect, na ndio maana sahii unaweza simama uongee kama rais. Sisi wenye wanataka pia sisi tutetee watu ili maisha ya kesho ikue mazuri. Mau Mau waliandika historia yao, na hiyo imejulikana kuwa watu wa Mau Mau walipigania hii nchi. Hii ni wakati wetu sisi kuandika historia yetu. Baba, usituangamize na serikali. Nataka ukae ukijua hakuna mtu yeyote ataishi hii duniani milele. Na hata hawa polisi wako pale with the time, na wote, wote tutakufa na tutaenda mbinguni. Na I'm telling you for fact, no retreat, no surrender. Nife nizikwe, lakini historia yangu itabaki kuwa nilikuwa natetea wananchi. Na kwa maaskari, wewe ni sister yangu, wewe ni ndugu yangu askari, wewe ni bibi yangu askari, wewe ni baba yangu, na nakutetea wewe. Kazi yangu ni kutafuta. Mimi sahii siwezi tembea vile vile wa Kenya ama wananchi wenzangu wanaweza tetea. Natembea nikiangalia nyuma yangu kwa sababu natetea wananchi. Nakwambia sitaogopa, na kama hii hivyo ndo Mungu alinipangia, nitakufa kwa hii njia. Bwana, mkuje muniue hapa nje. Niko ready because I'm fighting for this nation. I'm fighting for everybody. So kwa hiyo mimi sina la kuongeza, lakini wacha nikwambie hii serikali bwana, hii vita vile tumeanza bwana, hii vita tunaipeleka hivi.
Na ni nini inaweza fanyika ili ukiangalia kama South Africa wakati ambapo walikuwa wanafanya maandamano yao hakukuwa na polisi ama hakukuwa na vurugu mingi vile. Katika taifa la Kenya unapata kwamba mapolisi wamerusha tear gas, ile tear gas imerudishwa imeingizwa ndani ya gari ya polisi na polisi wako hapo ndani. Ni nini ambacho kinaweza fanyika katika taifa la Kenya ama ni nini mungeomba Rais Ruto aweze kufanya ili kama ni watu wafanye maandamano yao bila kukimbizana na polisi, kwa sababu pia polisi wakati ambapo kuna wale wanarusha mawe, wakirusha mawe inamkuta kwa macho, mwingine imemuumiza pale. Ni nini inaweza fanyika ili hizi maandamano zifanyike bila mtu yeyote kuumizana?
Kwanza kabisa tunataka kuambia William Samoei Ruto, unatumia polisi juu polisi wako njaa. Unatumia polisi juu polisi wamechukua loan yote, mtu anakula 18,000, unamkata anakula 12, hiyo tena 12 yake ametena amechukua loan. Jamaa anakula negative. Sasa hii ndio opportunity ya polisi pia wanasemanga, sisi hatuna mshahara. Kwanza kabisa hawa polisi wako ndio wanaiba. Polisi wako ndio wezi. Sasa polisi wakijisikia kuna maandamano, saizi leo kuna maandamano hii Kenya. Polisi wako in civilian, mbona wakuwe in civilian? Juu wanataka waende waibe. Hawa ndio ma raiders. Hawa ndio wanaingia kwa hizo supermarkets na wanabeba vitu. Sasa polisi wako ndio wezi, umepanga cartels wako na mapolisi wako. Ndio maana ukienda kitu kama South Africa, hizi manchi zingine kama kuna maandamano, hakuna kitu naibwa, hakuna kitu yote inaenda kinyume. Lakini hii yetu, hizi vitu zote zinafanyika juu polisi ndio wanaanza kuiba, na polisi pia wanasema ako na njaa. Saa hizi unga ni 280. Hakuna hata pesa ya unga yenye polisi yako nayo. Unapata maybe traffic ndio inasimamisha gari wachukue hizi ma 50-50. Sasa hao mapolisi wengine hao ma APs watafanya nini? Kazi yao sana ni kuvaa civilian, kuingia kwa hizo ma supermarket, kuraid watu, kuiba watu. Hakuna venye akirudi kwa nyumba yake atakula. Wacha kutumia wenzako vibaya. Sasa hii umeamua kuongeza mshahara yako. Umeamua kuongeza mshahara ya Gachagua. Mbona usiongeze mshahara ya mapolisi? Mbona usiongeze ya mshahara ya mama mboga wenye wako chini? Kwa hiyo ma CS wako, sijaona mama mboga kwa hiyo ma CS wako. Kwa hiyo ma CS wako hatujaona mtu wa boda boda. Sasa hii unataka kudanganya watu wa boda boda, unataka kuletea electric motorbike. Mbona usilete yako? Unataka kudanganya watu, unataka kuleta gari za stima. Mbona we gari yako si ya stima na we ni rais? Wacha kutupima akili. Wakati imefika ya kutetea wananchi. Na sisi ambayo saizi unatutisha kama vijana unakuja kutushika. Sisi tuko tayari kukufia wananchi. Na mimi kama Kamau wa Kisumu, Ruto, we si rais wangu. Rais wangu ni Raila Amolo Odinga. Hadi siku ambayo utatoka kwa hiyo ofisi yetu, ndio nitakuheshimu. Saizi naye acha tukue kama paka na panya. We ukue panya na sisi tukulinde kama paka. Asante.
Asanteni sana, nimeshukuru kuwa nanyi katika ndani ya Afanick TV. Je, ni nini mnaweza ambia wale watazamaji wetu pale nje?
Kwanza nashukuru sana Afanick TV, ndio TV imeweza. Saizi kama sisi kama watu wa bunge ya Jacaranda, sisi hii ndio TV ambayo inafanya wale watu wa nje, wale wakina mama mboga wanaona haki yao. Sisi tunatetea kulingana tu na hii Afanick TV, inapasa ujumbe Kenya mzima, dunia mzima, watu mzima wanaona sisi kama tunawatetea. Napenda kuwatch Afanick TV na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Thank you very much. Vile mmejua mlikuwa mnaongea na Nyamita Chinese, fundi wa jeneza Eastern Central Africa. Nataka niwaambie msife moyo, bado kuna matumaini kwa kuwa sisi bado hatujakufa moyo, bado tunawatetea. Leo tumechukua nafasi yetu kukuja Afanick TV kuongea nanyi. Tukitoka hapa ni maandamano na mnajua vile tutaifanya. Nimewambia mimi ni fundi wa jeneza na wale mapolisi wataumia ama wakikufa, sitarajii mtu akufe, lakini akikufa ni kazi yangu kwa kuwa mimi ni fundi wa jeneza. Nataka niwaambie ni Afanick TV, na kama mnaweza tutaka ama kuna mtu yeyote anaweza tutaka, mnaweza ongea tu na Afanick TV, kwa kuwa hatuwezi weka namba yetu pale, kwa kuwa sahii tunawindwa. Naweza weka na polisi achukue, naweza weka na kuna mtu mwingine ametumwa na chukue, na mnajua sahii tunawatetea. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awakanie. Asanteni sana. Kabla nimalize kabisa, wacha niombee wanabunge kwa kuwa wao pia wanafanya kazi ngumu kabisa.
Kabla uombe wanabunge, unaweza imba ile wimbo ya Raila, alafu ndio uombe sasa.
Yeah. Thank you. Thank you very much. Amenikumbusha kitu ya maana kabisa. Ni hii production ya Afanick TV. Hapa ndo tutatoa wimbo wa Raila. Nitawaonyesha tu kidogo hiyo wimbo na yote production tutaifanya hapa na tutaiimba hapa ya Wakenya.
Hapa na tutaitoa hapa.
Asanteni sana. Tunashukuru Mungu aliyeumba Raila, baba tunayempenda, baba wetu tunayempenda, ako na roho ya watu, Raila ni baba wetu, baba tunayempenda, baba wetu tunayempenda, amesaidia wengi, Raila baba wetu, baba tunayempenda, baba wetu tunayempenda.
Daima, daima nayoipenda daima, Raila Raila, Raila.
Thank you very much.
Asanteni sana Kamau wa Kisumu.
So allow me niwaombee wale wananchi sahii wako pale nje wanatetea wenzao, na tutafunga. Mungu Baba, tumekuja mbele yako, tunasema ni asante. Mungu, umeona uliumba kila mtu na ulituumba ukasema tukuje hapa duniani. Wacha Mungu nikukosoe kwa sababu wewe ni baba yangu. Mungu, kama ni ukweli wewe ndiye ulipeana hii uongozi ya William Samoei Ruto, samahani, hata mimi nimeanza kuhepa kwako kidogo, kwa kuwa kama ni hii serikali ulipeana na inadhulumu wa Kenya, inadhulumu wenzako hivi. Mungu Baba, nasema ulinda Nuru Okanga popote pale alipo, kwa sababu Nuru Okanga amesimama na Wakenya. Mungu Baba, linda Kimbikimbi popote pale ulipo, kwa sababu Kimbikimbi ameonekana akipigania, akitetea wananchi. Mungu Baba, usinisahau mimi kama fundi wa jeneza, kwa sababu nawindwa na wewe ndio unaweza tuongoza. Mungu Baba, linda mjukuu wa bunduki. Mungu Baba, naomba ulinde Kamau wa Kisumu. Mungu Baba, linda Kennedy Songa Songa. Mungu Baba, linda Brenda Kangai. Mungu Baba, linda kila mtu, linda wanabunge wote wa Kenya popote wale ulipo, na ukilinda tutasema ni asante, na tumeomba ndio tukaamini.
Mungu, tunakuja mbele yako. Sasa hii wewe ndio tunakuomba direct. Tumeachana na Yesu. Yesu sasa hizi ameungana na Ruto. Mungu, sikiza ombi letu kutoka bunge la Jacaranda. Wewe ndio unalinda Raila Amolo Odinga. Yesu akilindwa na Ruto. Wewe ndio ulipea Yesu, uliambia Yesu akuje hapa duniani. Sasa hizi Yesu ameanza kukupinga. Hiyo cheo ya Yesu, weka Yesu wa Tongaren. Sisi kama watu wa Jacaranda tunakufuata wewe Mungu. Asanteni sana.